So hello guys, welcome to my channel. As usual, it is your host Chao the Chef, and today I'm in the village and I want to show you something quite controversial. Yeah, so I want to show you how to prepare the traditional beer, which is called Muratina. So stay tuned. And if you are new here, kindly consider subscribing by hitting that subscription button and turn on the notification bell. So stay tuned. I'm sure you wanna see this. So, mtazamaji, kama unavyoona leo tulikuwa tunatengeneza pombe ya kitambo ama ukipenda muratina, na tulikuwa tunaonyeshwa na mwenzetu hapa. By the way, majina yako unaitwaje?
Kwa majina naitwa George Mithamo.
Mhm. Mhm.
Ndio nilikuwa naonyesha vile tunatengeneza pombe ya kienyeji ya Wakikuyu inaitwa Muratina.
Oh, ndio hiyo sasa. Ah,
Imekuwa ikitumiwa na mababu na mababu.
oh.
Eh,
So ulijua kutengeneza pombe lini? Hii ya kiasili?
ni miaka mingi nikiwa tu kijana mdogo, babu alikuwa ananifunza kutengeneza, nilipata kikunywa na mimi akanifunza pia vile inatengenezwa, vile unaenda unatoa asali kutoka kwa beehive unaitengeneza, kuja unaipreserve na kuchanganya miratina na sukari kidogo.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. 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 Oh.
Na wakati wa zamani juu hakukuwa sukari, walikuwa wanatumia miwa, wanafinya ile juisi ya miwa, lakini sasa hivi sukari iko.
Mhm. Oh. Oh, nimeona. Eh. Oh.
Eh,
So sukari siku hizi ni kama catalyst.
hiyo ndio inatumika kama catalyst.
Oh.
Sasa hii ni kutengeneza muratina.
Yeah.
Unatumia hii miratina, hii ndio inaitwa miratina, ndio ikue tengeneze pombe ya muratina. Lazima ukuwe na asali pure, hii ni pure honey, na lazima kukuwe na sukari
Kiasi eh?
kiasi na maji. Ndio hapa tuko na maji ya kuchanganya. Sasa tunachukua hii miratina tunaiweka kwa ndoo hapo ndani, tunaichanganya huko ndani na ile asali ya kitambo, kwa sababu ni kuendelea, tunaendelea the process. Ukishachukua hiyo, unarudi unachukua nini, asali yako unaiweka huku ndani pia, ukivunja vunja kiasi. Sasa hii ni vunja vunja, ichanganyikane na hiyo ingine, unaichanganya kabisa vizuri. Ukishachanganya unakuja unachukua maji yako unaweka maji kiasi, unaikoroga pia inachanganyika. Alafu kisha unachukua hii ni sukari unaweka, alafu pia nayo unaichanganya kabisa.
Inakuwa sasa iko tayari, imesha mix vizuri, sasa ni kungojea ifanye nini, iive.
Iive.
Yeah.
So kwa hivyo inachukua siku kama ngapi hivi?
Then siku kaa 2 hivi inakuwa iko ready.
Mhm.
Ukishamaliza hivyo unaifunika tight, air tight, vile hakuna hewa inaingia ndani na hakuna hewa inatoka.
Mhm. Air tight. Hakuna hewa inatoa. Oh.
Sasa hapo kwa siku 2 itakuwa tayari kukunywa, itakuwa imeiva, imechacha vizuri.
Mhm. Oh. Mhm. Haya.
Yep.
Haya.
Hizi kusumbua sana kwa sababu asali lazima ivute nyuki.
Mhm.
Unachukua powder, hii ni mafi ya ng'ombe, unaweka hapo na kibiriti, unaasha. Hiyo harufu yake itafanya nyuki zipotee. Zikisikia hiyo harufu ya mafi ya ng'ombe ikiwa imechomwa inapotea. Kwa tumewasha cow dung ya mafi ya ng'ombe kwa sababu ya nyuki zilikuwa zinatusumbua sana. Hiyo harufu ya mafi ya ng'ombe ikizipiga ikiwa imechomwa zinapotea, haziwezi kuja karibu na nyinyi tena.
Ninekira kirasi, nekira kirasi nere.
Hiyo inafukuza nyuki. Sasa hiyo lazima iwekwe mahali kuna, inapenda mahali kuna joto ndio iive haraka. Ukiweza hata kuiweka kwa jua iko sawa,
Mhm. Ama hata kando ya jiko.
ama kando ya jiko itaiva haraka.
Sawa sawa.
Sasa ikiwa hapo kwa jua, jioni unaiweka kwa jiko kando, ukimaliza kupika inakuwa sawa.
Mhm.
Mbere murayo kumwena karu. Avete bwana.
Mhm.
Yeah, kabisa kuvia. Imeiva kuiva kabisa. Kabisa kabisa.
Iko chonjo bwana.
Haya. So umekuwa ukiprepare hii, unafanya ya kuuza ama tu ni yako ya kujiburudisha tu?
Hata mtu akitaka kununua tutatengeneza.
Oh.
Tunaweza uza, lakini sasa mara mingi huwa tunatengeneza ya kujiburudisha hapa nyumbani.
Mhm. Ya hapa tu matumizi ya hapa nyumbani tu. Oh. Na unajua sahii pombe zimekuja mingi, pombe za kisasa ambazo ziko na kemikali mingi. So pengine ungeambia mtazamaji aje mwenye pengine hajajaribu hii pombe ya kitambo?
Hii ya kitambo uzuri wake haina chemical, haina madhara yoyote, kwa sababu hii unaona ni asali ambayo imetoka kwa beehive ya nyuki, na hiyo pia ni ratili.
Mhm. Haina madhara. Mhm. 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 Mhm.
Ukichanganya na maji alafu weke tu kasukari kadogo, alafu ufanye ferment haraka, inakuwa pure. Kwa hivyo haina ni dawa imewekwa.
Oh. Mhm.
Baada ya siku 2 unachukua ndio hii unakunywa.
Mhm. Oh.
Yeah, na inakuchukua hata ulevi yake ni mzuri kuliko hii ya siku hizi.
Oh.
Yeah.
So kama nayo muratina ni unakuza ama unanunua?
Muratina ni kununua huku sasa hii ya tuko nayo, lakini ukienda kwa soko utaipata.
Mhm. Oh.
Kuna wale watu wanakuza, wanaweka kwa soko, unanunua, unaenda unaitengeneza, Hiyo maganda yake ya juu tunaikatanisha, inakuwa muratina.
Mhm. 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 Oh.
Haina mambo mengi.
Oh, na since vitu mingi hapa hazikosi madhara, pengine hii pombe inaweza kuwa iko na madhara.
Hii tangu nianze kukunywa na wale wamekunywa hata mbele yangu sijaisikia madhara yake.
Eh, mm,
In fact hii inakupea mwili nguvu, kwa sababu unaona kama asali ni chakula.
eh, mhm. Oh,
Sasa kwa hivyo haina madhara yoyote ati utasema inaleta madhara, side effect haina.
haina side effect.
Haina hata moja. Hata sijaisikia ati mtu amekunywa ati anaumwa na tumbo ama amepotea macho.
Ama amepotea macho.
Labda inaponya zile ugonjwa zenye uko nazo, kwa sababu asali bado ni dawa.
Dawa.
Eh.
So weka saa mwenye anatengeneza hii pombe, ungehimiza mtu mwenye akunywi akunywe ama
Ya, hii hata ukiweza kukunywa hata ukiwa kwa nyumba, hata kama wewe umeokoka, unakunywa tu kidogo kidogo kwa nyumba, haina side effect. Hii si kama zile zenye mnaenda kununua huko zimetengenezwa, hata hujui zimetengenezwa na nini.
Zile zinaitwa shetani.
Hiyo ni kemikali tupu, lakini hii haina chemical.
Eh,
Hii ni kama vile unaweza chukua asali unakula, unachukua chai imewekwa sukari unakunywa, na hii ingine ni maji.
mhm, mm. Ni hivyo tu.
Maji si ni kawaida, si lazima ukunywe maji eh.
Eh. Ah, haya. Eh. So umesema haina side effect.
Mimi sijaiona side effect yake, na kulewa ni ile ya kawaida, ni kama ukikunywa vikombe mbili hizi ni kama umekunywa Guinness tatu.
Mhm, mhm, mm. Au kunywi unaanza vituko huku kutusiana nini?
Hapana, hakuna vitu, hapana.
Eh,
Hapana, hii tena inakunywa na wazee, wale watu wamekomaa vizuri eh.
eh. Oh, hii si ya vijana.
Vijana wajua wanapenda hizo za mtaani, lakini hizo tunawaambia waachane nazo, zinafanya wapotee macho, wakuja
Mm? Oh. So kama uko pale we ni mlevi tayari. We, na mimi si mimi nikufunza kuwa mlevi. Mimi si jina nikufunza. So na umechoka pale na zile pombe za haraka haraka. Pombe ambazo hazijaandaliwa vizuri. Sasa hapa mimi nakuonyesha jinsi ya kutengeneza pombe ya kiasili. Usiseme sikukwambia. Ukipotea macho mimi sikuwepo. So we kama umechoka na hizo pombe, hapo umeonyeshwa pombe yenye ni ya kiasili sana.
ambao si expensive.
Eh.
Inahitajika tu uende ununue asali, asali kama kilo 1, sukari kilo 1 na muratina ya kiasi, na ukuwe na ndoo.
Mhm. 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 Ni hivyo tu.
Hiyo unatengenezea kwako kwa nyumba, na hiyo muratina utaitumia miaka karibu 20.
Mhm. Aishi.
Asali utakuwa tu unanunua kidogo, unaongezea, unaweka tu maji, unaongeza kasukari kidogo.
Mhm.
Pia tuitengeneze leo, utupe asali na utupe muratina.
Mhm. Mhm.
Hiyo muratina utaitumia miaka na miaka na miaka, hata unaweza itumia miaka 20 ukiwa bado unalewa ukiwa kwako nyumbani.
Ah.
Eh.
Eh. Sasa ndio hiyo mshasikia. Eh. So wewe kama ungependa kujaribu, mbinu yote iko hapo, iko kwa hiyo video, wewe jionee, wewe fanya maamuzi yako. So mimi si ati na promote ati pombe, mimi usikuje ati kwangu ati kuni accuse. Mimi naonyesha tu, mimi najaribu kuuza Afrika.
Eh.
Kuonyesha zile vitu mmekuwa mnaweza kuwa mmesahau. So mimi si ati msianze kuja hapo oh, sijui nini. Ah ah.
Eh.
So mimi ni kuonyesha tu zile vitu zilikuweko, kuwakumbusha mambo mbili tatu hivi. So hiyo tu ndio message yangu.
Waambia wakati wa mababu hakuna mtu babu alipotea macho juu ya kukunywa. Saizi wanapotea na wanakufa.
Na kama mnapotea ati na mnakufa haraka haraka.
Eh.
So mi personally mi huwanga sikunywi.
Na wanapoteza boma, mabibi wanapotea kwa sababu wameshindwa na kazi yao juu ya hizi pombe za siku hizi.
Eh, ati hamnyoroshi, watoto hakuna.
Eh. Lakini wakitumia hii, ai, kila kitu inakuwa sawa ya kabisa, hakuna.
Eh, kila kitu iko chonjo, hakuna kitu inaharibika. So ndio hiyo, ndio hiyo.
Mambo ni mburucha.
Ushasikia first hand information, sio mimi. Hata mimi nilikuwa nimekuja kuomba information. So wewe utafanya maamuzi yako. Usiseme mimi sikukwambia, sikukuonyesha. Kwa hivyo so kumbuka kama unatazama hii channel kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kuwasha kengele pale juu ndio tukiweka video mpya wewe unakuwa ni wewe unaiona wa kwanza. So mpaka wakati mwingine, kwa heri.